Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibuni sana kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatieni kile mnachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nyota 12 Yanga hawana mkataba kabisa mwisho wa msimu. Nyota kadhaa wa Yanga wanakuwa hawana mikataba mwishoni mwa msimu huu, hatima yao ikibaki mikononi mwa kocha Luc Eymael. Mkongwe Kelvin Yondani ambaye hivi karibuni aliingia kwenye mgogoro na kocha huyo Luc Eymael anaongoza orodha ya wachezaji hao ambao mkataba yao inamalizika. Lakini pia yumo Andrew Vicent Chikupe ambaye amekosa karibu nusu nzima ya msimu huu baada ya kufanya mgomo akishinikiza alipwe madeni yake ya mikataba ya ile ya nyuma. Lakini pia wamo mlinda mlango Ramadhan Kabwili, Mohammed Issa 'Banka', Saidi Juma Makapu, Feisal Salum, Jaffar Mohammed, Ally Ally, Mrisho Hassan Ngasa pamoja na Raphael Daudi. Kwa upande wa wachezaji wa kigeni, orodha inaongozwa na David Molinga ambaye yupo taimu hii hapa na uwezekano wa kuondoka mapema zaidi Yanga kutokana na matukio ya utovu wa nidhamu. Lakini wengine ni Erick Kabamba na Yikpe Gnamien ambao inaelezwa pamoja na kupewa mikataba ya muda mrefu waliwekewa vipengele vya kutathmini viwango vyao ndani ya miezi 6, na kama hawatafikia malengo mikataba yao inaweza kuvunjwa muda wowote. Ni kipengele cha aina hiyo ambacho kiliwafanya Sadney Urikhob pamoja na Juma Balinya waweze kuondoka. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea kutokea katika klabu ya Yanga. Lakini pamoja na hayo yote, kuna kingine ambacho watu wanatamani sana kuweza kukifahamu ni juu ya Makambo. Baada ya Morrison kuwa tayari, wanakuambia Yanga Makambo is loading. Pamoja na kuwa msimu huu Yanga ilikuwa imeweka malengo ya kuwania ubingwa, lakini mambo yamekwenda kinyume na changamoto kubwa kabisa ikitokana na makosa yaliyofanyika mwanzo wa msimu, hasa usajili uliofanywa na Mwinyi Zahera. Sasa mpango ulivyo ni kuwa kikosi cha maangamizi kwa ajili ya msimu ujao kinaanza kuandaliwa mapema tu. Shukrani sana wao wanasema kwa wadhamini GSM ambao wameendelea kufanya mambo kwa vitendo. Tayari mkali Bernard Morrison ameongezwa kabisa kwenye mkataba na kuchukua mkataba wa miaka 2, na zoezi hilo linaendelea kwa nyota wengine ambao mikataba yao imemalizika na kocha Luc Eymael amependekeza kuendelea kubaki nao. Mwezi Juni kunaweza kukawa na surprise, kwani mshambuliaji Heritel Makambo anaweza kurejea Yanga. Chanzo ndani ya uongozi wa Yanga kimebainisha kuwa tayari mazungumzo na Horoya ambayo Makambo anachezea yameanza kutangulia uwezekano wa kumrudisha Makambo hata kwa mkopo. Wanayanga wametakiwa kuendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na GSM na kikubwa zaidi kununua jezi original pamoja na bidhaa mbalimbali za kampuni hiyo, kwani kufanya hivyo unakuwa umechangia juhudi zinazofanywa kuirudisha Yanga mahala pake. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea pia. So weki kubwa ni kusubscribe tu ili uendelee kupata mengi zaidi ya haya ambayo tutakuwa tunakuletea hapa kupitia Msela TV.